Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, watazamaji wapendwa, ni kama nasaha zangu mimi binafsi kwa ndugu zangu, hususan wakaazi wa Kenya kwa ujumla na hasatan mji wetu huu wa Mombasa. Sote tunafahamu kwamba tunapitia kwenye kipindi cha siasa, kwa hiyo tuko kwenye wakati wa kampeni na kila mmoja anavutia upande wake, na twajua tuko katika nchi hii ya demokrasi na kuna vyama vingi, na mara nyingi imekuwa ni kawaida siasa inapokurubia, uchaguzi unapokurubia, basi mara nyingi utapata kuna tetezi zinadhihiri, maneno huku na kule, mashambulizi upande huu na upande ule. Mimi nasaha yangu kwanza ni kwa wale wanaojiita wanasiasa, na waambieni kuwa siasa zenu zisiwe ni sababu ya kuvuruga. Sisi twategemea kutoka kwenu ujenzi, maendeleo, amani, furaha, wala hatuhitaji kutoka kwenu muje muharibu yaliyotengenezwa au muzidishe kuharibu yaliyoharibika. Hawi mwanasiasa ikiwa ni mwenye kufahamu, ila huwa ni mtu lengo lake ni kutengeneza palipoharibika na kuzidisha usanifu manake kwenye lile ambalo limetengenezwa. Lakini ni ajabu leo kuona watu watoka kwenye malengo, mtu shindwa kudhibiti vitendo vyake na kudhibiti maneno yake. Neno moja anaweza akalizungumza likachangia vurugu katika mujtama. Siasa si ukabila, siasa si uzalendo, siasa si kuleta chuki baina ya watu. Mwanasiasa bora na mwenye kujifahamu ni yule anayeangalia maslahi ya jamii yake kwanza kabla ya kuangalia maslahi yake. Kwa hivyo msiwe ni sababu nyinyi ya kuchochea wananchi kuwa wataweza kuvurugana na kutengana na kuteta watu, bali na kupatikana ufisadi katika mujtama. Kwa hivyo tunataka kuona na kusikiliza sauti zenu mkiwaambia wote wananchi kwa ujumla kuwa nyinyi mtakuwa mstari wa mbele kabisa katika kueneza amani na kuhubiri amani ama kuzungumzia amani katika majukwaa yenu. Nasaha yangu ya pili ni kuwa eleza sera zako, jitambulishe kwa watu, wewe ni nani, wataka nini na wataka kuwafanyia kitu gani watu. Inatosha watu kukutambua kwa yale utakaoyazungumza, na yatathibitishwa na kwa yale unayoyatenda. Ijapo tumezoea wengi katika nyinyi huwa mnaoyazungumza sio yale mnaoyatenda, lakini usitumie migongo ya watu, usitumie migongo ya wenzako, wanasiasa wenzako, ili ufike juu. Siku zote mwenye kushindana ni anayejitahidi. Umekimbia, una pumzi, watakukimbia kilomita 10, kimbia, lakini usimtege mwenzako akaanguka ndio wewe upate kumshinda, kama wanavyofanya baadhi ya wanasiasa: matusi, kutukana, kukejeli. Almuhimu yeye ataka kumwangusha mwenzake ili yeye aonekane kuwa yuko juu. Sio njia ya kutangaza yale unaotarajia kuwafanyia wananchi. Eleza mazuri yako, utawafanyia nini watu. Wananchi hawana haja kusikia matusi yako kwa wengine. Ama nasaha yangu kwa jamii kwa ujumla, siasa ni jambo la kawaida, linakuja na linapita, lakini jirani yako atabaki kuwa ni jirani yako, ndugu yako atabaki kuwa ni ndugu yako, Muislamu mwenzako atabaki kuwa ni Muislamu mwenzako, na tutaendelea kuishi siku zilizobaki. Tusiharibu uhusiano wetu, ujirani wetu, undugu wetu kwa sababu ya siku chache ambazo hawezi kutusaidia chochote sisi siku hizi kwa ajili ya kuvunja mustakbal wetu. Kwa hiyo tuchunge hayo, isiwe ni sababu migawanyiko ya kisiasa tukavunja dini yetu na umoja wetu na undugu wetu. Maana sisi kama umma wa Kiislamu twazingatia Uislamu zaidi kwamba ndilo jambo la tushikanisha, wala hakuna chochote ambacho kinaweza kututenganisha. Watu kutofautiana ni jambo la kawaida. Anayeona mrengo huu ndio wasawa, mwingine aona mrengo mwingine ndio wasawa, lakini isiwe hiyo ni sababu ya kujenga chuki baina yetu na kuleta ukabila baina yetu, tukaanza kuteta na kutukanana na kupigana kwa misingi ya kisiasa. Tukumbuke tu sisi ni watu wamoja na tutaendelea kuwa watu wamoja. Kwa hivyo tuache siasa ipite na mambo yake, Na vurugu lake na vishindo vyake, na sisi tubaki kama kawaida, kila mmoja amchague anayemuona kwamba yeye ndiye atakayemfaa. Na jambo la mwisho kabisa ni kuwaambia ndugu zangu Waislamu wote kwa jumla na nchi ya Kenya nzima kwa ujumla, tuombeni Mungu. Hakuna kitu kikubwa duniani kama amani. Amani ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amani ndiyo dhamana ya watu kuweza kuishi na furaha. Amani ndilo jambo la kufanya watu waweze kutafuta riziki. Amani ikikosekaniwa katika nchi, kila kitu kinaharibika. Na asiye aidhika na maneno basi aidhike na matukio. Tutazame wale walioikosa amani wanaoishi pambizoni mwa huu ulimwengu, muone wanaishi namna gani. Kwa hivyo ndugu zangu, tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kudumisha amani katika nchi hii ya Kenya, na awafanye viongozi pamoja na raia wote ni wenye kuchunga amani na wenye kusaidia amani iendelee, na sote kwa mkono mmoja tujaribu kupinga mengine yote ambayo yatakuwa ni yenye kuvuruga amani yetu nchini Kenya. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.